Usikii sasa maze, nimeona Dhiki Sandra akisema ati ananunuanga smokies huko hivyo nje ya Lavington Mall, na akinunua bado hata huko anasikianga kutapika, anasikianga ni kama anahara. Lakini unajua ile shida yenye iko hapa hivi ni chakula za matajiri na chakula zetu sisi watu wa ghetto, kila mtu anunue chakula zake mahali penye anafaa anunue. Ni kama saizi for example lasagna. Ukinunua lasagna huku ghetto mahali penye niko, wewe una expect aje isikupeleke vibaya? Ukinunua burger huku mahali penye niko mimi, una expect aje zisipeleke vibaya? Ukinunua ni Hawaii ama ni Hawaii, Hawaii ni mahali okay sawa, chana kwa kapati. Ndio the same thing sasa enye hakuna vile unaweza enda kununua we watu wenye meomoka mkatoka ghetto, kwani mutura za Kilimani huwa zina donjo lazima urudi mtaani bana, uende ununue kitu pale mahali penye kuna expertise. Auonangi Wakamba mazee wanaomokanga wanaenda Kitisuru, lakini chapo ni Kitisuru, lakini chapo mazee lazima wakuje kununua wapi? Pande za Pipeline. Sasa Dhiki Sandra mazee alikuwa anasema ati vile tummy yake, watu wangu wa mtaani, tummy ni tumbo, tumbo yake iko sensitive, ati akidishi lazima, that is akidishi chakula zetu za kibanda, na kwanza hizo anazidishi asa anafanya content, akidishi hizo chakula anasikianga tu kuna vile tumbo yake inakatika katika tu. Ni kama mimi nikikula nyoka. Marafiki zangu wa China mazee sijuangi rada. Anasema ati akishaenda hapo hivi nje ya Lavington Mall, ati anaendanga anawa force ati wakate mpaka kachumbari ingine, ati juu ile kachumbari anapatanga hapo, anasemanga ati imekaa, na hata akienda akatiwe hata kachumbari ingine, mazee tumbo yake bado huwa inamsumbua. Nyinyi mnakulanga smokies ama kuna chakula zinawaharibikianga moja moja moja, ama nyinyi ni watu mnakuanga na tumbo seasonal? Unajua tumbo seasonal? Tumbo seasonal ni tumbo kama ya boina. Tumbo ya boina unajua ikipata tu kila kitu inafagia inafagia inafagia. Saa boina akiweza spend siku na Dhiki Sandra, anaweza sikia amekazika sana, anasikia amekatisika sana. In fact sasa hata Dhiki Sandra anaweza sikia tu ameboina. Okay, achana yako basi.